Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Tana River imepokea msaada wa vifaa vya afya na malazi kwa waathiriwa wa mafuriko, na akipokea mchango huo kutoka kwa shirika la kimataifa la uhamiaji, gavana wa Tana River Dhadho Godhana amesema tayari familia 50 zimesaidika katika uhamisho wa kutoka maeneo ya hatari ya mafuriko zilizohamishiwa katika sehemu za juu. Msaada uliotolewa utasaidia katika kuhakikisha kwamba wananchi wanastiriwa kiafya, hasa kwa magonjwa yanayotokana na mafuriko. Msaada huu pia umedhaminiwa na mashirika mengine kwa ushirikiano na serikali ya Korea.
Now we have also received a hall in the shelter, complete with solar and water and toilets, as agreed, in a design that we agreed between us and then them. That is just the first phase, but there are other things that have been doing. And today we've come here specifically now as part of the rest of the support to receive what we have here, the equipments and the medicine, which is now being released to go to Tana River.
The timing is very good because now is February, March, April, May, another long rain season is expected. So these items may also actually serve as pre-positioning of items for people that may be suffering, God forbid, from upcoming flooding. So it's a collaborative work between the governor's team, the national government, and IOM, and also, of course, our development partner, Governor of Korea in this case.